Bana, mchezo tumeshuhudia kwa wale ambao tulikuwepo uwanjani, wale ambao tumetazama kupitia runinga, kwa namna mechi ilivyo. Matokeo yamedhihirisha hii ni dabi.
Yeah, lazima idhihirishe kwamba hii ni dabi ya Kariakoo, dabi ya watani. Binafsi nimeshuhudia moja kati ya dabi bora sana kwa miaka hivi karibuni, kiufundi, kwa namna ambavyo timu zote mbili zimeweza kuapproach mchezo. Lakini nilikuwa na kitu cha utofauti sana Alex na Coutinho kwa namna ambavyo watu wengi wamekuwa na swali. Nilijaribu kufanya research yangu ndogo sana. Wengi wanasema Simba ana kikosi bora sana, wanaamini dhidi ya Young Africans lazima aweze kupata matokeo. Simba kwenye dimba la Mkapa anaweza kapata matokeo dhidi ya Kaizer, dhidi ya Al Ahly, dhidi ya timu yoyote kubwa barani Afrika. Lakini akikutana na Yanga inakuwa hali tofauti kidogo. Niliwahi kupitia Sir Alex Ferguson aliwahi kusema dabi yoyote duniani, hasa ni Manchester derby au the old Red Blood Rivalry ambayo ilikuwa kati ya Liverpool na United. Fergie alisema cha kwanza ni lazima dabi hiyo iwe localized, akimaanisha kwenye kikosi lazima uwe na wachezaji ambao wanaakisi mchezo wa watani ama mchezo wa mahasimu. Yani lazima uwe na wachezaji ambao hiyo dabi inavyoenda kuchezwa kichwani kwao, yani wenyewe wanaanza kuicheza kwanza kichwani, kwa maana ya kwamba alichokuwa anamaanisha ni kwamba wawe mashabiki wa dabi yenyewe, ama ikiwezekana awe shabiki wa timu yake ambayo anaenda kuchezea. Na ndio maana Fergie sajili nyingi sana alizokuwa anazichukua ni wale Mancunians, vijana ambao ni mashabiki wa United, hao akina Phil ambao tunawazungumza, akina Hesse, wachezaji wakina Rashford, hao ni ile cream ambayo United waliitengeneza kwamba lazima uchukue wachezaji ambao wanatoka katika sehemu husika, at least uwe nao watatu, wanne, wawili, watano ama hata mmoja, lakini huyu atapeleka ujumbe kwa wengine, uzito wa dabi, uzito wa mchezo husika. Hata Liverpool wana utamaduni huo, wale wachezaji wao Scousers wakina Trent wanao Scouser, yeah, Scouser wakina Trent Alexander, mmoja kati ya wachezaji ambao wametoka katika hayo mazingira.
Scouser.
Lakini pia hata ukienda kuwatazama Al Ahly, Al Ahly wao kuna hadi baadhi ya nafasi ambazo hawezi tu kucheza mtu kutoka nchi nyingine. Ni ngumu.
Yani hizo nafasi lazima anatakiwa awe pale anayejua Ahli.
Lazima ni mtu ambaye anajua Ahly, lazima awe ni mwenzao, lazima ni mtu ambaye anauishi utamaduni wao. Miaka ya hivi karibuni, 2017 18, baada ya Simba kufanya uwekezaji mkubwa sana, imelazimika kuwa na wachezaji wengi ambao ni professionals kutokea nje ya nchi. Simaanishi kwamba wafanyi kazi kubwa, lakini professional anaweza akaenda kucheza dabi, lakini asiishi pressure ya dabi, asiishi utamaduni wa dabi. Yaani ana uwezo wa kuingia kwenye mchezo asiwe na pressure yoyote nyuma.
Akaona hii mechi kama nyingine tu.
Hii ni game kama
Akaona mimi nimekuja hapa kufanya kazi yangu, watajua tutacheza tutamaliza tutaondoka.
Yani, yeah, anaweza akatazama hii ni Simba na Mwadui, hii ni Simba na Mtibwa, lakini wengine ambao ni localized, wachezaji ambao wazawa wanajua pressure ya hii dabi. Dabi ni inaakisi kiuchumi, kisiasa na kijamii. Ukitazama Simba siku ya leo, ukitazama kikosi chao chote namba 1 mpaka 11, wale ambao wanaweza kusema huyu hii ametoka setup ya Simba, amefika hapa alikofika, anaweza akaishi dabi, unaweza ukawatafuta. Ukiwatazama Yanga kwenye kikosi chao kwamba hawa huyu anaweza kuishi dabi, unaweza kuona wawili watatu, huyu anaweza kuishi dabi automatically.
Kama nani?
Saidi Juma aliingia kipindi cha pili, one of the we, one of the, ya, najaribu kuwataja
Lakini hakuwa na effect.
Hiyo kuwa na effect ni issue nyingine.
kutokuwa na effect inamaanisha kucommunicate. Yani hata kama yuko kwenye bench ana uwezo wa kucommunicate kwamba sikilizeni, this is a derby.
Shabalala.
Shabalala kupitia setup ya Simba, Shabalala is from Azam, akaenda Kagera ndo akaja Simba. That's my point.
Napata
Yani kwa mfano Simba angekuwa mtu kama Mkude.
Jonas Mkude, Saidi Ndemla, lazima
Yani yule katoka kabisa kwenye ile, kapita hivi mtu kama Ndemla.
no, naelewa anachojaribu kusema, lakini najaribu kuangalia kwa mapana yake, sio?
yani yeah.
Ndani ya hivi vikosi kwa miaka mingi vyote, yani sitaki kuwaweka Simba kwenye lawama hiyo.
Kwa sababu kwa miaka mingi dabi nyingi za hapa karibuni, si ndio? Tena Simba ndio imekuwa timu ambayo imekuwa na wachezaji wengi sana ambao wamepitia kwenye setup kuliko hata Yanga. Ukienda in terms of numbers.
Na Coutinho hapo hapo tu kabla hujaendelea, wakati Simba na wachezaji wengi kutokea kwenye setup yake, unakumbuka alitoa sare 3-3 akiwa na Simba B, wale vijana wengi wa Simba B, unakumbuka?
Walikuwa ndo timu
Ile si ilikuwa kipindi, ilikuwa mashindano, haikuwa na nini, lakini
Ehe, ilikuwa
kuna ligi
ilikuwa ni ligi.
ni ligi kuu 3-3, wakaja wakatoka sare tena 1-1, ni yao, ni cream hiyo.
Hiyo unaongelea miaka takriban 4 iliyopita, sio?
Yes, I'm talking, ndo maana nikasema kuanzia 2-17.
No, kwa sababu nachojaribu
Yani nani kitu kimoja ambacho Coutinho najaribu kuona wewe namna anachotaka kuwasilisha Farhan na wewe unachotaka kuna nini. Yani kuna mtu ambaye kwenye football, yani wanapokuja kucheza kuna wachezaji ambao unawaona wanapoingia kwenye ile mechi sura zao unaziona, na baada ya dakika 90 kilichojitokeza sura zao unaziona. Yani wanajua tuna sijui, ngoja nisubiri basi nikueleze.
No, nimemuelewa, kwa hilo nimemuelewa.
Kuna mtu ambaye anawaza baada ya dakika 90 mimi ni mchezaji so wa timu fulani, hii ni dabi, kuna cha nje ya pitch nacho kinaingia kichwani, anajua jamii ikoje, ana kaka yake, ana baba yake mzazi nyumbani, anapoona Yanga inapofungwa au Simba anajua nini anachofeel, sijui umeelewa. Lakini amekuja tu hapa mtu yani hana picha ya moja kwa moja hivi, wakifungwa hao nani ana feel nini, sijui umeelewa. Lakini unakuja mtu kwa mfano ambaye anajua kabisa hii mechi, anaona mtaani inavyokuwa, anaona kabisa mzazi wake anapenda Yanga au anapenda Simba, na mwingine hadi mzazi wake anamwambia mwanangu, anaweza kumpigia simu, mwanangu, hiyo mechi unacheza leo, unajua baba yako kunilivyo hali yangu kuhusu hii mechi.
Aha, kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yule anakuja navyo, lakini mwingine hana feelings hizo, yeye atamaliza dakika 90, fair game na tumemaliza bwana, poa, anaondoka.
Ambao sijalipinga. Ambao no, ndo nachosema ambalo sijalipinga. Lakini binafsi yangu, si ndio? Kuna kitu kinaitwa tunasema ni kuna neno lilikuwa kichwani lakini limenitoka, lakini nilikuwa najaribu kumdescribe mtu kama Shabalala. Kwangu mimi, ukiweka Juma Makapu na Shabalala in terms of nani ana impact kwenye dabi kwa maana ya moyo, Shabalala ni converted na ni converted, yani ni aina ya wachezaji ambao uwepo wao kwa muda mrefu umeshambadilisha na kuwa na ile roho ya dabi.
Which is true kabisa.
Ni sawasawa na Jordan Henderson kwa mfano kwa Liverpool. Na nataka nikupe mfano. Sio Scouser, sio Trent Alexander-Arnold, lakini kakulia kutokana na umri alioingia nao kwenye club, amekuwa kwenye mazingira ambayo tayari yako vile. Kwa sababu ukimwongelea kwa mfano Shabalala, ameingia Simba akiwa na umri, ana umri gani? Ana miaka mingapi sasa hivi Simba?
Kwa mujibu wa transfer market kama ni kama ni muda mrefu.
Muda aliocheza Simba, of course unaweza kuwa msimu wake huu unaweza kuwa msimu wa ngapi, wa kama sio wa 5 wa 6.
Nadhani kavuka.
Yeah.
Yuko mbali sana, sio? Amepitia vizazi vingi kuliko hata Saidi Juma Makapu in terms of kuijua dabi, sio?
Yes.
Na ndio akisema kwamba mentality ya hawa yani kuna muda unakulia kwenye mazingira mpaka wewe mwenyewe unakuwa sehemu ya nini ya yale mazingira. Ni kama kwa mfano alivyokuwa Nadir Haroub Cannavaro kwa wakati fulani na Yanga.
Cannavaro, Kaseja kwa Simba.
Si ndio? Ni kama yeah, sio kwamba walikulia kwenye misingi ile, lakini waliikuta wakiwa na umri mdogo, wakauishi utamaduni na ukawaingia.
Waliuishi baadaye wakauishi ule utamaduni.
Sio kama umenielewa. So for me today ndio maana nasema sio kama kwa sikuelewi, lakini kwa mantiki ya impact ya wachezaji ambao wanaijua dabi, kwangu mimi Shabalala pamoja na kwamba sio mzaliwa wa system ya Simba, lakini kwa miaka aliyoishi Simba, kwa miaka ambayo kwa sababu umri wake hauna tofauti na umri wa kina Ndemla, Mkude, ni cream ile ile, sio?
Hiyo ndo
Ndio zao moja.
Ndio zao moja.
Yeah, sasa the point ni kwamba Mohamed, ndo maana nikasema tutazame kikosi cha Simba ambacho kilianza, una count, yani unaweza ukam count Mohamed, ukamcount Kapombe. Sawa sawa, ukamcount labda Adebayo, John Bocco, ukamcount, yani count them all, lakini ukitazama, yani ndio maana nasema count them all, yani count wachezaji wote ambao ni local, alafu tuseme hao wote wanaweza wakaishi dabi, alafu nenda kaitazame Yanga, alafu count them kwamba hao wanaweza wakaishi dabi.
Afu kwa Yanga Ndio ilikuwa kwa Yanga ni nani ambaye anaweza kaishi dabi?
Ni kama sasa okay, sasa unaweza tu factor out, mtoe Yakuba, mtoe Tuisila, mtoe Mukoko, mtoe na goalkeeper Faruk Shikalo, watu wanne.
Adeyum mimi ukiniambia Uwezo kuniambia anaishi dabi kutokana na point yako.
My point ni kwamba okay, nisikilize okay, nisikilize vizuri Coutinho.
Wala Kibwana Shomari.
Okay, Sir Alex alisema kitu kimoja. Derbies zinatakiwa kuwa localized, watu ambao wanaweza wakaujua uzito. Sometimes don't need to be a Scouser or a Mancunian kuwa kuishi dabi, lakini pia ukaishi kwenye mazingira hayo ya kuufahamu tu kwamba okay, Simba na Yanga ni mechi ya aina gani. That's the point.
Lakini umetoka kusema hahitaji wanao watano sita.
Yani huko yeah, nimesema it's okay, it's fair, lakini kwa namba Young Africans anakuwa na advantage kwenye hilo, kwenye issue ya local.
Ukiwa na watatu, it's fair, it's a fair number. I don't know.
Okay, kama
Lakini mi naamini nikifactor in mchezo ulivyokuwa na ndipo hapa kazi ya ukocha kidogo inakuwa ngumu sana, kwa sababu Alex, wewe unakuwa na nafasi ya kuja kuanalyze kilichotokea, si ndio? Na ukiangalia kikosi cha Simba, kitu pekee ambacho na Farani nilikwambia wakati mechi inaanza, kitu pekee ambacho mimi nilikitizama kwenye ule mchezo cha kwanza ilikuwa ni factor ya Morrison. Kwa mechi nyingi sana Morrison hajawa mchezaji anayeanza kwenye kikosi cha Simba. Amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na impact kubwa akiwa anatokea kwenye bench. Naamini, si ndio? Gomez aliwiwa kumtumia kutokana na vitu viwili. Kutokana na kitu kimoja. Uhalisia wa nguvu iliyopo kwa maana ya yani yeye kuwa centerpiece ya dabi kwa maana ya story. Na naamini alimpa majukumu ambayo pia Morrison pressure ilimshinda kwa sababu Morrison hajacheza vizuri kabisa siku ya leo. Umeona? Hilo ilikuwa ni kosa la kwanza kabisa na ndio maana nasema kwa kazi ya kocha ni ngumu, kwa sababu kwa fikra ni kwamba wewe unaenda kucheza kwa sababu hii dabi na wewe ni vitu ambavyo yani una historia nayo. Kuna story iko between nyewe wawili. Lakini tuisifie Yanga kwa sababu nadhani kocha aliingia na kuambia kwamba Simba watakuwa wamerelax kwa maana wakiwa wanaanza mchezo, wa distracting mapema, washambulieni na tukiweza kupata goli alhamdulillah, na ikaweza kutokea mapema ndani ya dakika 20 za mwanzo, na baada ya hapo Simba kuanza kujitafuta, maana yake ile tunasema ni kama knockout punch, yani unakuwa uitegemei kama inakuja na inatokea. Kwa hiyo mpaka kuja kupata ile rhythm. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba kwa sababu wameshafungwa na wana pressure, midfield yao kwa maana ya Lwanga na Nyoni wakashindwa kufanya kazi yao kwa sababu Nyoni sio Bwalya kwa maana ya kwenda mbele.
Nyoni. Kazi.
Wanaweza kucheza wote kwenye dimba, lakini ili aweze kusupply mipira sio yule. Lakini Alex, mimi niwe mtu wa kwanza leo kuwa tofauti na watu wengi sana. Mimi na watu wanasema mchezaji bora lazima ushow up kwenye game kubwa, sio Alex?
Mchezaji bora lazima kwenye mechi kubwa.
Yani wewe ukiwa ndo nembo ya timu
So mchezaji bora kwenye vimechi vyako vya vichochoroni tu.
exactly. Kwa mara ya kwanza, na hii nishaiona sana wewe inapita kushoto, akikosea Mkude, akikosea Boko, akikosea Mugalu kakosa penati, akikosea sijui Kagere, wao sio bahati mbaya.
Bahati mbaya au
Lakini ndugu yangu Clatous Chama Triple C, nikiondoa ule mchezo ambao Yanga walifungwa 4-1, sijaiona dabi ambayo ame show up.
hajawahi
Na hiyo inaenda tunasema it goes unnoticed, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye anaibukaga na kusema kwamba na kulaumu kwamba Chama wewe ndo mchezaji bora kwenye hiki kikosi, wewe ndo una set tone.
inaishiwaga kusema Chama akicheza 80% Simba inashinda.
Umeona eh?
Sasa hizo 80% mechi zipi sasa?
Lakini ndio anachokisema, lakini kiuhalisia ifike muda he has to share na nili the blame, yani lazima apate
Okay.
Share the damage.
lazima apate damage na yeye.
Tutakaporejea basi baadhi ya